Ule muda kuona wagonjwa ule, nenda pale. Usiende pale kwa sababu una mtu wa kwako. Nenda pale kwa sababu kuna mtu sio wa kwako kwa damu, lakini ni wa kwako kiroho. Fumba macho yako. Ninakutukuza Mungu mkuu. Hakuna mwenye uwezo kama wewe. Wewe ni Mungu wa pekee. Hata hivyo hatujakujua vizuri. Tukuze katika imani ili tukujue ipasavyo. Nami nakusihi sasa, kila anayetazama hili somo, iwe ni kwa njia ya mtandao ama yuko hapa katika hili kambi, teka nyara akili zake ili zimtii Kristo. Ninajua adui hapendi watoto wako wajue hili, lakini wafungue kabisa kila mmoja uelewa wake. Ikiwa kuna uchafu wowote katika akili, ukatakasike kwa damu ya Yesu, ili wanapoelewa masomo haya wavuke kutoka levo nyingine waingie levo ya juu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini, amen. Jambo la kwanza ambalo natamani kuanza nalo ni kwamba kuna andiko mnalifahamu, ukiweza kuniambia limeandikwa wapi itakuwa vizuri sana nami nitafurahi. Na uzima wa milele ndio huu. 17 mstari wa ngapi? Wa 3. Haya, wangapi wamelikariri kichwani? Tuanze kulisema wote kwa pamoja. Haya, tunaanza 1 2 3. Na uzima wa milele ndio huu. Ehe. Wakujue wewe. Ehe. Mungu wa kweli. Na mmekosea kidogo. Na kuruhusu ufungue, fungua. Yohana ngapi mzee umetuambia? 17 mstari wa 3. Na kuruhusu ufungue, hebu fungua sasa hivi hilo fungu. Ukifika hapo sema amina. Kama hujafika sema nisubiri. Hadi Yohana unasubiriwa. Ningekwambia fungua Habakuki au Zefania, Obadia. Hiyo ndio vitabu magumu magumu, Obadia au Yuda. Kuna mtu tangu abatizwe mpaka leo hajui kuna kitabu cha Yuda kwenye Biblia, kwa sababu anamjua Yuda Iskarioti tu. Haya, kama umefika hapo sema amina. Tunaanza sasa. Kuna mtu ana Kiswahili cha kisasa? Yuko wapi? Anyoshe mkono. Mchungaji. Wewe si ni mchungaji? Njoo basi hapa karibu na mimi bwana. Mpe mchungaji microphone. Atakuwa karibu na mimi kwa masaa kadhaa hadi nitakapomruhusu aondoke. Karibu kae hapo na apate microphone. Tuanze Kiswahili cha zamani kwanza. Mchungaji wangu, sijui kama ulipata Kiswahili cha kisasa, ulikuwa unatafuta sana, lakini naamini atakipata saa ikifika. Twende. Kiswahili cha zamani kinasemaje? Na uzima milele ndio 1 2 3, twende. Na uzima milele ndio huu. Ehe. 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 Haya. Kuna points nataka tuzichukue ndipo tutakuja kwenye Kiswahili cha kisasa. Na uzima wa milele ndio wakujue wewe. Kuna koma hapo eh? Aha. Haya, twende vizuri. Na uzima milele ndio wakujue wewe. Alafu Mungu, eh? Mungu wa pekee, koma. Imeunga eh? Mungu wa pekee wa, alafu na Yesu Kristo uliye. Kwa hiyo ukimjua huyu Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa, wewe una uzima wa nini? Wa milele. Hilo fungu ni fupi sana, lakini ukilielewa ndo tunakuja kwenye hiki ambacho waimbaji wameimba. Twende Kiswahili cha kisasa kinasemaje mchungaji? Ndio?
Na uhai wa milele ndio huu.
Na uhai Wa milele ndio huu. Haleluya.
Amen.
Ukitaka uhai wa milele ndio huu. Ehe.
Kukujua wewe uliye peke yako Mungu wa kweli.
Wow.
Na kumjua Yesu Kristo uliyemtuma.
Mmeona utamu wake? Msione kwa nini napenda hii Kiswahili. Sina maana kiko sahihi sana, lakini kimekaribia na ukweli. Rudia tena mchungaji. Ehe.
Na uhai wa milele ndio huu.
Na uhai wa milele ndio huu.
Kukujua wewe uliye peke yako Mungu wa kweli na kumjua Yesu Kristo uliyemtuma.
Basi. Watu wa Mungu wengi walioko hapa na wanaosikiliza hawajamjua Mungu bado. Ni aina gani ya Mungu ambaye umepandikizwa katika akili yako? Sisi wahubiri ambao tuko hapa, na nashukuru leo niko na mchungaji mwingine hapa, tuna mchungaji pale, tuna wachungaji wengine wako pale. Wahubiri wote wanaonisikiliza. Kama kuna kitu ambacho mhubiri unatakiwa uombe sana, ni wakati unaposimama kwenye mimbari ili kuwalisha watu. Kwa nini? Unaweza ukawaharibu au unaweza ukawatengeneza. Kwenye pulpit hii ndio wakati mwingine mimi kama Mungu akinifunulia kweli mpya ambayo huko nyuma nilifundisha tofauti, na muomba kabisa Mungu, hapo nyuma niliwafundisha hivi, nimejua hii kweli mpya, nisaidie nikaungame mbele yao kwa kuwafundisha kweli mpya. Nakupa mfano sasa hivi hapa. Wakenya mtanielewa zaidi kuliko Watanzania kwa jina la mchungaji ninayekwenda kumtaja. Kuna mchungaji mmoja alikuwa anaitwa Jackie Sequeira. Kama huduma yake ameitoa Afrika Mashariki, nafikiri Kenya inaongoza. Ametoa mara kadhaa hapa. Tanzania waliwahi kumuita akawa anaongea na wanachuo wa kata fulani kule Tanzania kule. Huyu mchungaji ni mzee sana. Kuna wachungaji kama yeye kadhaa ambao nitakutajia majina yao ili na unapoenda kusoma vitabu wasome hawa wachungaji. Vitabu vyao vitakubadilisha maisha yako kabisa. Mmoja wapo mchungaji Jackie Sequeira, mwingine anaitwa George Knight ambaye ni profesa wa history Andrews University. Ana kitabu chake ambacho kila Mwadventista anatakiwa akisome, kinaitwa I Used to Be Perfect. Alikuwa mchungaji wa Kisabato wa itikadi kali. Wewe unajidai una itikadi kali, yule alikuwa wa itikadi kali kabisa. Lakini siku alipokutana na Yesu, maisha yake yalibadilika. Kumbe unaweza kuwa ndani ya kanisa hujakutana na Yesu. Kumbe unaweza kuwa mchungaji hujakutana na nani? Na Yesu Kristo. Kwa nauliza kama mimi mchungaji sijamjua Yesu, nitahubiri nini mimbarani? Nitakulisha ile dini nilionayo, ikiwa mimi nimeharibika na wewe utaharibika pia. Kwa nini nimemsema mchungaji Jackie Sequeira? Jackie Sequeira ameandika kitabu chake cha zamani kabisa, naamini huenda baadhi ya Wakenya ambao wana nakala za kale watakuwa nacho kitabu hiki. Kinaitwa Fundamental of Everlasting Gospel. Nimetafuta nakala yake ya zamani sijaipata, na nimempenda kwa sababu Fundamental, hii kitabu kiliandikwa, kililenga zaidi kuwafundisha wokovu wa Sabato. Yaani ndio target yake. Kwa hiyo mle ndani kwenye kile kitabu amebalansisha Biblia na roho ya unabii. Akaja akaandika kitabu cha pili ambacho kimelenga madhehebu yote. Tunaelewana mpaka hapo eh? Hiki cha kwanza kimelengwa nani? Cha pili madhehebu, anakiita Beyond Belief. Wangapi wana nakala yake? Hakuna. Wapo eh? Wewe unacho eh? Oh, Mungu akubariki sana. Kisome na kukirudia. Nafanya makubaliano na huduma yake kule Marekani, wakinikubalia nitaweka PDF kwenye application inaitwa Maombi App ili watu wasome kile kitabu bure. Haleluya. Bado nakwambia kwa nini nimemleta mchungaji Jackie Sequeira leo. Amezeeka mpaka sasa hivi akiwa anahubiri kule kwake, ikiwa bado yuko hai. Nimeona mahubiri yake ya mwisho, anapelekewa kiti kwenye pulpit akae ndipo aongee. Lakini bado ana material kichwani. Umri umeenda, lakini anadondosha asali. Sasa siku moja mchungaji Sequeira Wenzangu wa madhehebu mengine mlioko hapa, nitajaribu kutumia zile lugha ambazo tutazielewa kwa madhehebu yetu, kwa sababu kila dhehebu lina lugha zake kulingana na dhehebu lake. Tuko sawa sawa eh? Yeah. Mfano ambao nakwenda kutoa, kanisa la Sabato lina mfumo wa kiuongozi kama ufuatao. Wana ngazi ambao wamezoea kuita mtaa, kule Kongo wanaita wilaya, district, si ndio hivyo eh? Inashika kanisa zaidi ya moja, wakati mwingine kanisa moja. Ukitoka unakwenda level ya jimbo, ukitoka unakwenda level ya nchi, ukitoka unakwenda level ya division, nchi kadhaa, ukitoka unakwenda ulimwenguni mzima. Tulikuwa na kiongozi wetu wa ulimwengu mzima anaitwa Mchungaji Falkenberg. Mnamkumbuka? Falkenberg akiwa yuko ofisini kwake, ni kiongozi wa kanisa la Sabato dunia nzima, yuko ofisini kwake, akakutana na kitabu cha Mchungaji Sequeira kinaitwa Beyond Belief. Mchungaji wa Kisabato wa dunia nzima. Ingekuwa kwa Katoliki tungemuita nani? Papa. Yani papa wa Sabato. Akasoma kile kitabu, akasoma akakirudia, akasoma akarudia, akamwita mkurugenzi wake wa wachungaji, akamwambia njoo ofisini. Yule bwana akaenda wa General Conference, akamwambia umeona hii kitabu? Akasema ndio. Mwandishi unamjua? Akasema ndio, anaitwa Jack Sequeira. Yuko wapi? Anasema yuko tu hapa Marekani, sio mbali sana. Anasema muite, nahitaji kumuona. Mchungaji Sequeira anasimulia, anasema nilivyosikia ninaitwa, kwa sababu huwa nina makesi mengi ofisini, umenielewa eh? Na huwa watu wanaofundisha hii wanakuwa na makesi mengi ofisini. Mojawapo ya shutuma zetu ambazo tunapewa ni hizi, wanahalalisha dhambi. Kwa nini tunaambiwa tunahalalisha dhambi? Ni kwa sababu sisi tunawafundisha watu wote wana dhambi. Kwa hiyo kama wote wana dhambi, kwa nini umpige mwenzako wakati nawe ni mgonjwa? Cha msingi ni kupelekana kwa Yesu Kristo. Haleluya. Wale wa upande mwingine wanasema mwambie dhambi yake hadharani. Sisi tunasema hata kama nimeona kosa kwa mwenzangu, sipaswi kumdhalilisha, nitamuita ndani, tutaongea, kwa kuwa yeye ana shida yake na mimi nina za kwangu. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeingia akilini hiyo. Kwa sisi tunaohubiri neema tunashutumiwa tunahalalisha nini? Dhambi. Lakini sisi sio wa kwanza kuambiwa hivyo. Aliyeambiwa wa kwanza ni mwalimu wetu anaitwa Paulo. Ikabidi awaandikie Warumi sura ya 6, akasema je, tudumu kutenda dhambi ili neema izidi kuwa nyingi? Anasema hasha. Kwa hiyo kila tukifundisha maneno, kwa sababu yanakwenda kinyume saa nyingine na fikra ambazo tumezizoea, wanasema watu wanafundisha uongo, wanafundisha mambo mageni, lakini sio mageni, tunanukuu Biblia hii hii. Sequeira anasema nikasema wamenishtaki nini tena? Akaenda ofisini kwa kiongozi wake, akamwambia mkubwa, nimesikia unaniita. Akasema ndio nakuita. Akamwambia nina kesi gani mpya? Akasema huna. Lakini nimekuita nikuambie maneno haya. Nimekuwa mchungaji wa hili kanisa kwa miaka, anaongea Falkenberg. Nimefika mpaka level ya kuongoza kanisa hili duniani. Ila nimekuja kugundua nilikuwa na dini lakini nilikuwa sina Yesu. Kiongozi wa kanisa sema ndio. Sequeira akamuuliza, umeanza lini kumpata Yesu? Anasema niliposoma hiki kitabu. Watu wananiuliza wakati mwingine tunapoongea. Alikuja mama mmoja, wengine mnaonifuatilia kwenye YouTube mnajua hiki kisa vizuri. Wakati mimi nachunga kitunda, alikuja mzungu kutoka Marekani ili tuweze kumwombea mtoto wake. Huyu mzungu mara kadhaa anaambiwa mpeleke mtoto, mpeleke mtoto, alidharau kabisa. Lakini alivyokaziwa sana na watu kama watatu, akaamua kufunga safari. Na sio mtu mdogo, ni mfanyakazi wa shirika la Umoja Mataifa. Msabato, akaja. Tuliomba pale karibia masaa mawili hivi. Wakati wa ofisi yangu ambao nilikuwa nahudumia watu, na ofisi ambayo chini ni vumbi, hata simenti hakuna. Kiti cha kwangu cha kukaribisha wageni ilikuwa ni cha plastiki. Namshukuru Mungu, miaka yote ya uchungaji wangu vile viti havijachakaa mpaka leo. Nyumbani vyo ninavyo mpaka leo, viko Dodoma, havichakai. Sijui Mungu anaviacha ili anikumbushe maisha yangu ya zamani. Yule mzungu ambia kaa hapo, akakaa. Tukamwombea mtoto. Nikaomba kwa Kiingereza, misamiati ikaisha. Alafu yule pepo sasa akawa anaongea Kihispania. Na mimi kati ya lugha napenda kujifunza ni Kihispania. Huenda kuna siku nitakijua. Mwisho Roho Mtakatifu akanifunulia tu kwamba huyu pepo anakuchezea akili.
Anajua hujui Kihispania, kwa hiyo anahitaji akumalize nguvu. Omba Kiswahili atatoka. Yule pepo akatoka. Kwa kifupi, yule mwanamke wa kizungu nilichompendea ndiye mtu wa kwanza kuninunulia mimi iPad. Huyu mama wa kwanza kabisa. Nilichompendea ni kwamba baada ya mtoto kufunguka akaniambia straight, akaniambia mchungaji, nataka nikuambie maneno. Kwa sababu mwanzoni nilishamwambia, nikamwambia mimi sina mambo ya kukwazika, ukiwa na swali lolote uliza, unataka kusema nini sema. Akaniambia nimejiuliza maswali yafuatayo. Nimetoka Marekani, nimekuja Tanzania kwa kijana Mwafrika mweusi. Nisikilize vizuri. Akaniambia kwani wewe unaombaje? Nikamwambia hivi ulivyoona naomba. Na omba yangu unaweza ikakuchanganya. Kwa sababu mimi naomba kawaida. Na naomba kawaida kwa sababu gani? Mimi kwangu Mungu ni daddy. Kwa sina haja ya kustruggle sana. Kwa nini hangaike na daddy? Hiki ninachokisema, light ungeweza kusoma moyo wangu, ungeelewa na kinatoka moyoni mwangu. Huyu Mungu niliye naye sio yule ambaye umelishwa kwenye mimbari. Umelishwa Mungu mbabe anayesubiria ukosea kuchape. Mimi wa kwangu hayuko hivyo. Wa kwangu mimi ananiambia njoo tusemezane. Haleluya. Dhambi zako zijapokuwa nyekundu, mpango wangu ni kukusafisha uwe mweupe kuliko theluji. Mungu wako wewe ni yule ambaye anasema hivi, yeye ageuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala yake ni chukizo. Ndiye Mungu wako wewe. Mimi wa kwangu, Mungu wangu mimi, ukipenda njoo nikupe huyu wa kwangu. Wa kwangu anasema, nakujua kabla hujazaliwa, najua maisha yako mpaka kifo chako kabla hakijatokea. Matendo yako yote sio mapya kwangu, nilijua mpaka madhambi yako kabla sijakuruhusu uje duniani. Kwa hiyo hakuna dhambi utakayofanya unisurprise. Haleluya. Nazijua zote, ila nilikubali uzaliwe, maana nina mpango na wewe. Unajua wakati waimbaji wanaimba ule wimbo mpaka kuna sentence niliogopa hapa, nikasema hata na wao wanavyoimba wanaielewa. Alafu nikasema hivi nikitafsiri sentence mbele ya watu wataniamini au watanipiga mawe au wataona nimewaletea moto mgeni? Lakini waimbaji waliimba na wao huenda hii sentence hawaielewi. Kwa kutii kwake mtu huyu wote. Hivi mnaielewa hiyo? Mna habari idadi ya watakaopotea ni ndogo kuliko idadi wanaoingia mbinguni. Najua hii ni mpya kwako. Tusio wanafiki, tukubaliane tu kiukweli. Yaani kama unasema mchungaji hapo sijaelewa, sema tu. Hujaelewa. Kuna mafungo yanakuchanganya. Njia ni nyembamba. Si ndio hiyo eh? Alafu wanayoona ni wangapi? Inayoingia. Alafu kuna njia nyingine ni nini? Iendayo wapi? Alafu inasema wanaoenda huko ni wengi. Eh? Ndivyo mnavyosoma hivyo eh? Karudie lile fungu tena. Na mimi nakupa sasa ushahidi ya kwamba wanaoingia mbinguni ni wengi kwa sababu ya kifo cha Yesu Kristo. Nakupa ushahidi wa kibiblia. Yohana akaona 144,000. Alipoona wale akawatazama, mwisho anasema kuna kundi lingine nikaliona. Akaambia Yohana hesabu, anasema ni wengi kama mchanga wa bahari. Hivi una habari unaweza ukaingia mbinguni ukamkuta Osama bin Laden? Si mbona na nyie mmeanza kushtuka eh? Haya, nakupa ushahidi ili ukimkuta Osama usije ukahama mbingu. Kinachotuingiza mbinguni ni matendo yetu au ni utii wa Kristo Yesu? Ikiwa Mungu atusaidie sana. Ikiwa kosa la Adamu linaingiza wengi katika kupotea, je, si zaidi utii wa Kristo utawaingiza wengi zaidi katika wokovu? Ukiniambia kwamba kosa la Adamu linaingiza watu the same amount, idadi inayolingana na utii wa Kristo, then Kristo ana madhaifu. Lakini kama utii wa Kristo unaingiza idadi kubwa ya watu kuingia mbinguni, then Kristo ana nguvu kuliko Adamu. Kinachomwingiza mtu mbinguni ni nini? Relax, kwani nimemtumia Osama bin Laden kama mfano. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asifanye nini? Asipotee, bali awe na uzima wa. Paulo akawaambia lile neno haliko mbali nanyi, lipo karibu katika kinywa chako. Kwa maana ukimkiri Kristo ya kuwa ni Mwokozi na ukaamini kwa moyo ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Simple. Kama Osama wakati anakaribia kuzingirwa, na yeye alipata ujumbe wa wokovu huko akaukataa, lakini dakika chache za kifo chake akakumbuka mtu aliyemfundisha kuhusu Yesu na akasema, Yesu, naamini wewe ni mwana wa Mungu, kupitia wewe tunaokolewa, ipokee roho yangu. Simple, with less than a second. Jina lake linaandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wewe huku unamuita gaidi. Yule mwizi msalabani aliyekutana na Yesu siku ile, kosa la kutundikwa msalabani ilikuwa mambo yafuatayo: uuaji, kumuua Mrumi, kumuibia Mrumi au kumuua Myahudi. Kwa hiyo tuchukulie yule mwizi aliua wale wezi wawili. Tuko sawa sawa eh? Mtu aliyemuua akakata, wakati anakata roho anamuona yule mwizi ndiye aliyemuua. Siku akifika mbinguni anamkuta, si anaweza akahama mbingu? Hajui kwamba dakika chache zile aliongea na Yesu, mambo yakaisha. Unatakiwa imani yako ikue kutoka level moja kwenda level nyingine. Kama unaandika, andika tu viwango vya imani. Viwango vya imani. Ukishaandika hivyo niangalie. Yule mama wa kizungu ambaye nimewaambia habari zake, alivyoniuliza wewe unaombaje? Nikamwambia kawaida, hivi ulivyoona. Mpaka akanichekesha akaniambia, kuna siri unanificha. Nikamwambia hakuna. Kwa nini imekuwa hivi? Nikamwambia hakuna, mimi ni yule yule wala hakuna tofauti. Ila tu kinachosababisha watu wengi hawaoni matokeo ya maombi yao, hawajamjua Mungu bado. Na ukitaka, tumeongea hapa kwenye vipindi hivi, ukitaka uweze kukua kiroho, vunja roho ya kiburi. Kubali kujifunza. Haleluya. Juzi kuna watu wataka kunipiga mawe, sio mawe mawe kama mawe, ni mawe ya kimaneno. Nilipowaambia kwamba ukisikia Mennonite, TAG, Baptist wanajenga kanisa kwenye hilo eneo, ukapita kwenye eneo hilo na wakakwambia tunaomba mchango ili tuweze kujenga kanisa, wape. Si umeona na nyinyi mmeshtuka eh? Wape. Kwa sababu gani? Na kondoo wengine ninao ambao sio wazizi, hao nao imenipasa kuwaita. Utawaitaje? Ukiona tunafanya mikutano ya Injili, tunahubiri Injili hii ya kuhubiri hadharani, tuko sawa sawa? Huko Kenya wanaita crusade. Ukiona tunafanya crusade ni dalili ya kushindwa kiroho. Kama hujanielewa sema rudia. Safi sana. Ukiona tunafanya hizo crusade au effort au mikutano ya Injili ni dalili ya kushindwa kiroho. Kwa nini? Hey, fungua masikio yako na macho yako. Hakuna andiko lolote kwenye Biblia linalosema nendeni mkafanye mikutano ya Injili. Ukipata niletee.
Ukipata nipe. Hakuna hata moja. Yesu hakuwahi kuweka matangazo ya mikutano ya Injili kwamba nitakuwa Kapernaumu. Sasa tumekosea wapi? Tumekosea hapa rahisi. Biblia inasema watu wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Baba yenu aliye. Tumeshindwa kuhubiri kwa matendo, ndio maana tunahubiri kwa maneno. Mshike mkono jirani yako, mwambie imeze hata kama ni chungu. Yaani litakiwa tu watu wanaona, hey, mmewahi kusikia Mama Teresa wa Calcutta anapigiwa kampeni? Kila mmoja anajua hivi alikuwa nani huyu mama? Anaambiwa alikuwa anaosha vidonda vinavyonuka vya watu. Mama yule hakuwa mbali sana kwamba eti amesoma sana, hakuwa na cheo kubwa kanisani kwao, alikuwa ni muuguzi, wala sio daktari, muuguzi. Lakini aliamua kutumia uuguzi wake. Wewe muuguzi, nurse, unanitazama sasa hivi hapa, kazi yako hiyo hiyo unaweza ukafanya kazi kubwa kuliko mimi ninayesimama kwenye mimbari hapa. Mtu anayekuja tu unamchoma sindano pale, cha kwanza kabisa unamwambia pole, kaa utulie, pole sana kwa ugonjwa, utapona. Kabla sijakuchoma sindano tuombe. Mungu, hii dawa napomchoma mgonjwa ikalete matokeo, apone kwa jina la Yesu, amina. Unamwambia kaa vizuri nikuchome sindano. Utakuta kuna foleni ya watu wanataka wewe tu ndio wachome sindano kila wakati tu. Kutana na hawa manesi wengine wanaojua maisha yao wao wenyewe. Kaa vizuri wewe. Watu wayaone matendo yenu, wamtukuze Baba yenu aliye wapi? Naongea hii sio kwa ajili ya kujisifu. Roho Mtakatifu alinisukuma nilisema hili kwenu kwa ajili ya kufundishia. Hata mke wangu hajui hiki kitu, naye atakionea hapa kwenye mimbari. Hajui. Juzi, wiki iliyopita kabla sijaja hapa, nilienda kumnunulia mtoto wetu dawa aina ya Panadol syrup, wanaita Calpol. Nikaenda kwenye duka la dawa. Nimepaki gari nje ya duka la dawa, nikakuta kuna mtoto amesimama kwenye kama ni kasehemu ka kupanda ili uingie kwenye duka la dawa. Amesimama hapo ameshika beseni, dishi kubwa, lakini kuna nyimbo anaimba. Yuko serious na wimbo wake anaimba. Nikavuka hapo nikaingia ndani kununua dawa. Nikatoka nikamkuta yuko pale, lakini ameniangalia sana. Nikamsalimia, nikamwambia, "Wewe mbona unaimba?" Anasema "Eh." Unasoma? Anasema nasoma. Tukaanzia tu rafiki hapo, nikamuuliza, nasoma. Usiku huu wote unafanya nini? Na ni msimu wa baridi, Dodoma kuna baridi wakati huu. Hana jacket, amevaa t-shirt. Nikamuuliza, unafanya nini hapa? Anasema nauza machungwa. Kwa ajili gani? Anasema nikitoka shule jioni ndio muda wa mama yangu mimi kuwa anabaki nyumbani kwa ajili ya kufanya kazi za kuandalia wadogo zangu chakula. Mimi nakuja kuuza machungwa ili nipate hela za daftari. Tuko sawa sawa? Nikamwambia, kwa hiyo mpaka hapa unaweza kupata shilingi ngapi katika biashara yako hii? Anaambia nikiuza siwezi kukosa 1,000, 2,000 ya Tanzania. Piga mahesabu kwa hela ya Kenya itakuwa ni ngapi? Yeah. Nikamuuliza, baba yuko wapi? Anasema alitukimbia. Kwa unaishi na mama peke yako? Ndio. Sasa kwa bahati mbaya au nzuri ni kwamba mimi nafahamika na watu ambao siwafahamu. Kwa kumbe ile tukio lote naongea naye, kuna watu waliniona wakati nashuka wanaangalia TV mara kwa mara, kwa hiyo wakaanza kukonyezana, mchungaji huyu anashuka anaingia duka la dawa. Kwa hiyo wengine wako kwenye gari wanasema, "Hey, tusubiri tuhakikishe kwamba ni yeye kweli." Sina habari kinachoendelea. Mimi naongea na huyu mtoto. Sasa kuna wengine hapo wananifahamu wako jirani jirani. Nikamwambia sasa mimi nakupa shilingi 10,000. Nilikuwa na shilingi 15,000 mfukoni. Nikatoa shilingi 10,000 ya Tanzania nikampatia. Nikamwambia acha kukaa kwenye baridi, rudi nyumbani.
Kaa utulie. Kama unapata shilingi 1000, 2000, nimekupatia mara 5 zaidi ya ile pesa ambayo unaipata. Kanunue daftari, pata muda wa kusoma. Lakini nahitaji namba mama yako. Kaniambia sikumbuki vizuri. Kuna sehemu moja duka ambalo wanauza nyama, ambao huenda hata leo wananiangalia kwenye TV maana wanafahamu hili tukio. Sasa kuna muuzaji ananifahamu. Nikamchukua yule mtoto nikaingia kwa yule muuzaji. Nikamwambia, wewe si unanifahamu? Anasema mchungaji nakufahamu. Nikamwambia huyu mtoto atakuletea namba ya mama yake. Hiyo namba uitunze mpaka nitakaporudi. Mimi ninaenda huko Kenya kwenye makambi. Nikirudi unipatie namba huyu mama. Lengo langu ni nini? Nahitaji kuijua hii familia kwa undani. Niliguswa na nyimbo alizokuwa anaimba yule mtoto. Watoto wengi wanaouza hizi biashara wakiona gari imepaki wanakuja kukimbilia pale kwenye gari ili kutafuta kuuza. Umenielewa? Au wengine wanakuja kuomba pesa. Yeye hakufanya hivyo. Nimepaki karibu na miguu yake, lakini alikuwa anaimba wimbo wa kumtukuza Mungu. Akiwa na beseni la machungwa, lakini bado kwake Mungu ndiye namba moja. Haleluya. Kwa nini nimeongea hili? Nikajua ile tukio hakuna watu walioliona. Baadaye nashangaa mama mmoja ametafuta mpaka ofisini kwetu akanikosa, akatafuta namba akaipata, akanipigia simu. Juzi juzi tu wakati tuko Shinyanga tunakuja hapa. Akaniambia, mchungaji, vijana wangu walikuona unaongea na mtoto kwa muda mrefu kwenye gari. Sina habari. Nimeguswa kuuliza, maana wameniambia hawaelewi ulikuwa unaongea nini, lakini ukamchukua mtoto ukaingia naye mahali, baadaye akatoka. Nini ulichokuwa unaongea hasa? Nikamsimulia. Huyu mama akaniambia, aina ya Mungu ambaye unamwakilisha ninamtaka. Je, kanisa lako liko wapi? Si unajua wenzetu wanaamini kila mchungaji anamiliki kanisa. Nikamwambia mimi sina kanisa, ila hata wewe ni muumini wangu pia. Nimemwelekeza kwenye kanisa la Dodoma Kati, siku ya Sabato aende aanze kujifunza mafundisho. Na kuna kitabu ambacho leo kwenye gari nimekiona na kitafuta, kama wainjilisti wanacho atanipa nikamchukulie zawadi. Kinaitwa Majibu kwa Mashaka Yako. Hakuna. Kristo wa neema yote. Kile kitabu ni kizuri sana. Nimesema haya kwa sababu kama hatutafika level ya kumwambia Yesu matendo yangu hayakutangazi wewe, nioshe. Unanielewa? Pale kazini unakofanya kazi unamtangaza nani? Maisha yako yanamtangaza nani? Imani ipo katika level tatu. Nimesema level ngapi? Tatu. Level ya kwanza ya imani, kama unaandika, inaitwa imani ndogo. Nimesemaje hapo? Imani ndogo. Mchungaji utanitafutia Warumi 12. Imani ndogo. Hiyo ndio level ya kwanza. Na najua kuna wasomaji wa Biblia wanasubiria punje ya haradali. Punje ya haradali kwa mujibu wa Biblia haijatajwa kwamba ni imani ndogo. Yesu hajasema ukiwa na imani ndogo kama punje ya haradali. Amesema ukiwa na imani kama punje ya haradali. Punje ya haradali sio ndogo. Ina kalevo kake, ndio maana inahamisha mlima. Sasa ukiwa na imani kama punje ya muhindi. Na wengine hapa Mungu hawapi nguvu za matendo ya miujiza na vitu vikubwa kwa sababu bado hamjabadilika tabia. Naongea na watu au na binadamu? Nitazame nikwambie habari zangu mimi mwenyewe. Kuna karama za roho nyingi na unaruhusiwa kuomba karama ya roho. Si unajua hivyo eh? Takeni sana kuwa na karama. Kwa hiyo unatakiwa kumuomba. Unaweza kumuomba Mungu nisaidie nina karama fulani, inaruhusiwa. Sasa wakati nafanya huduma hizi za maombezi, uponyaji na nini, kuna vitu nilikuwa napambana navyo sana. Nikamwambia Mungu, ninaomba unipe karama fulani. Kuna tofauti kati ya karama ya uponyaji na matendo ya miujiza. Ni karama mbili tofauti kabisa. Usije ukazichanganya kwenye kapu moja. Unaweza ukawa na karama ya uponyaji lakini usiwe na matendo ya miujiza. Lakini karama ya uponyaji na matendo ya miujiza na kupambanua roho, ukizipata hizi tatu zinarahisisha kazi. Haleluya.
Kwa sababu uponyaji utaponya wagonjwa. Matendo ya miujiza ni vitu ambavyo ni sio vya kawaida. Mfano, kusitisha mvua isinyeshe, hayo ni matendo ya miujiza. Kusitisha jua lisimame, hayo ni matendo ya nini? Ya miujiza. Lakini unasitisha jua ili nini? Unasema mvua isinyeshe ili nini? Tulikuwa Nakuru, ili tukio nimelirudia sana kwa sababu Mungu alitenda matendo ya miujiza tulikuwa Nakuru kwenye makambi. Mvua ilitutishia kunyesha na hatujamaliza kambi. Tukafanya mnamfahamu mchungaji Mwaniki? Muulizeni hili tukio, tulikuwa naye hapo. Tukamwomba Mungu kuzuia mvua isinyeshe mpaka tumalize makambi. Na Mungu alitusikia. Ila Mungu hakuondoa wingu. Wingu lilitanda na matone yalikuwa kama yanadondoka, lakini mvua haikunyesha. Tukamaliza kambi mchana, tukaenda kula, tukarudi pametulia. Ile tunafunga mwishoni kabisa, tuliomba, tulifanya maombi kwa lugha mbalimbali za Kenya. Wakikuyu waliomba, Wakisii waliomba, Wajaluo, yani kwa ni kila mmoja anaomba kwa lugha yake kumshukuru Mungu. Anaomba mtu wa mwisho ilikuwa ni mimi. Sijamaliza, ni kama vile mvua iliachiwa. Ilinyesha mpaka pale kwenye mimbari tumesimama tunajikunyata wote sehemu moja. Namkumbuka mchungaji Samuel Mwaniki akaja akaniambia, Pastor Mbaga, mwambie Mungu basi aikate tuondoke. Sasa huko nyuma wakati naanza huduma kuna karama nilikuwa naitamani sana, Mungu umenipa ama habari ya uponyaji na nini, lakini kuna karama nyingine naitamani. Nilifunga na kuomba sikupata ile karama. Nikaendelea, nikaendelea, nakumbuka mpaka miaka karibia 5 ikapita. Siku moja nikashtukia ile karama imetokea kwangu. Mpaka nilisahau kwamba niliomba miaka 5 iliyopita. Lakini ikatokea ghafla tu, nikashangaa ghafla imetokea. Nikaanza kuuliza, mimi nilijua hii kitu sina. Mbona imetokea? Baadaye nikabidi kumuuliza Mungu vizuri, nataka unielimishe. Kwa nini ulininyima kwa miaka 5? Mungu wangu ni mwaminifu, alinijibu. Nilikunyima kwa sababu ulikuwa hujabadilika tabia. Aha, kumbe. Kwa nini? Kwa sababu kwa tabia uliokuwa nayo ya hasira, unanielewa? Wewe ni mtumishi wangu lakini ulikuwa una nini? Hasira. Wewe ni mtumishi wangu lakini ulikuwa unalipiza visasi. Na nimekupa karama ya uponyaji wakati huo lakini bado kwako una hasira. Kama umenielewa nipungie mkono. Tunaanza kuelewana sasa eh? Ningekupa hii ya pili ungevunja watu viuno. Mungu atusaidie sana. Inatakiwa kukua kila siku. Na vitu vinavyozuia tusikue, kuna tabia kadhaa zinazuia. Hebu soma ile fungu la Warumi sura 12. 12 fungu la 3. Kabla hujasoma mchungaji, samahani sana. Sasa hivi ni saa 7:05. Mnakubali niongeze dakika 20 mbele tufunge na dakika 25? Ah, mbona unasema endelea tu jamani? Mpaka 25? Hata 50 tutakula saa ngapi? Haya, twende mchungaji, soma.
Neno la Mungu linasema, kutokana na neema aliyonijalia Mungu.
ndio, Stop. Mnachoona Pastor Mbaga anakifundisha hapa, mnachoona Pastor Mbaga anakielezea, sio akili na hekima zake, ni majaliwa ya neema.
Amen.
Kwa nini majaliwa ya neema? Neema ni kupewa usichostahili. Hiyo ndio neema. Tuongeni ukweli kabisa. Kuna watu wana elimu kunizidi. Hata kuna saa nikifundisha, kuna mtu mmoja alifuata akasema, Pastor, unajua unaweka vizuri kwa sababu una master ya psychology. Nikamwambia no, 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 sio hiyo. Kuna watu wana PhD ya psychology lakini bado hawezi kuweka hivi, kwa hiyo usiweke elimu hapa. Hii ni neema. Mungu akiniondolea hii neema na masters yangu, mtaniona kama nacheza hapa juu tu. Tena unasema, mbona hatumuelewi? Si ashuke tu hapo juu. Jamani, kweli si kweli? Ni neema. Waimbaji, mnisikilize. Mkiona mmeimba vizuri, Watu wakaguswa. Sio kwa sababu ya sauti zenu, ni neema. Ni neema mliopewa. Tukijua ni neema, tutanyenyekea na tutaongezewa. Endelea sasa. Ni neema hiyo.
Narudia somo.
Ndio.
Kutokana na neema aliyonijalia Mungu, nawaambieni nyinyi yote.
Nyinyi wote nawaambieni.
Msijione kuwa ni kitu zaidi kuliko mnavyopaswa kuwa.
Usijione we ni kitu zaidi kuliko unavyopaswa kuwa.
Fikra zenu na ziwe na kiasi kadri kipimo cha imani Mungu aliyomwagia kila moja.
Kila moja amemwagiwa kipimo cha imani. Unapokwenda kununua simu yako hiyo, unapewa simu yako, unapewa na betri yake. Ndivyo sivyo? Waikupatia ile betri, ukiingiza kwenye simu yako, ukiwasha inafanya kazi. Tuko sawa sawa? Lakini charging level yake iko. Kwa hiyo wanakuambia ukifika ichaji vizuri. Kila mtu ana kiwango fulani cha imani, ila ili ifanye kazi sana lazima uichaji ipande level. Haleluya. Lazima uichaji ipande level. Ndio sababu nikawaambia kwenye hili somo sitafanya haraka, maana nataka tulielewe ili tukitoka hapa tuanze kufanya mazoezi. Nilimchekesha kijana mmoja anakuja sema, "Pastor, na mimi niombe ili niweze kuwa na karama ya kuponya wagonjwa." Nikamwambia, umewahi kuombea kuku akapona? Kwa nini unataka kuvuka level? Hivi umenotice kuna watu wanahitaji kuvuka nini? Level. Na kizazi chetu hiki cha vijana mnaowaona hawa waliokaa hapa hawataki kufuata zile stages. Anataka afanikiwe overnight. Aingie chuoni haraka, apate grade bila kusoma sana. Na wana mafungu ya Biblia. Ombeni lolote nanyi mtapewa. Kwa hiyo anasema Mungu nataka GPA ya juu. Sawa, umeomba, lakini kuna jitihada zako. Kiroho pia kuna levels. Huwezi kuvuka overnight umefika level ya juu ya imani. Mimi nayeongea na wewe ukiniuliza, kuna magumu niliyapitia huko nyuma, lakini kila niliyopitia niligundua ni Mungu ananipitisha kwenye shule. Siwezi kumsahau mwanamke ambaye nimekuwa nikimsema sana, ni Mwaustralia, anaitwa Judy Eagles. Yeye kwa asili yake ni Muisraeli. Hakuwahi kuniona uso. Lakini Mungu aliwahi kumfunulia kuhusu maisha yangu bila mimi kujua. Na tulikutana kwenye forum za Kiadventista. Na nilimdanganya. Umenisikia? Hivi unajua wahubiri wengi hawapendi kusema ukweli wa maisha yao ya huko nyuma, eh? Wanataka tu waone watakatifu kuanzia mwanzo. Nilimdanganya huyu mama kabisa kabisa. Mwafrika umeona mzungu na mzungu anakuuliza una shida gani? Si hiyo si golden chance hiyo. Niko Bugema wakati huo. Nasoma uchungaji. Nikamwambia sina ada, sina hiki, sina hiki. Akaniambia subiri kidogo nikaombe narudi kwako. Akaenda kwenye maombi. Aliporudi tu akaniambia straight, Mungu ameniambia ada umelipa. Unafanyaje hapa? Akaniambia cha pili, Mungu ameniambia shida yako wewe ni kodi ya nyumba, na ilikuwa ni kweli. Maana mimi nilikuwa nasoma nakaa day. Namba mbili, Mungu ameniambia una shida ya chakula. Hivi viwili nitakusaidia. Sikiliza vizuri. Tulianza urafiki hivyo tu, akawa kila wakati niliishi maisha mazuri nikiwa Bugema University. Wale ambao wananifahamu wakati huo niko chuoni, wachungaji wanaelewa. Niliishi maisha mazuri. Sio kwamba natokea familia tajiri. No. Ila Mungu alimleta mtu, tena aleta watu wawili ambao walinisaidia. Watu wawili. Nilikuwa si struggle tena baada ya kukutana naye. Lakini kitu ambacho alinishangaza ni hiki. Kabla hatujapotezana kabisa mpaka sasa hivi hapa, akaniambia maneno haya. Mungu amekuita. Unanisikiliza vizuri? Na kazi moja unayokwenda kufanya ni kufungua fikra za Wasabato wajue wokovu. Na akaniambia maneno haya,